Alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, ikiwa leo ni darsa ya 4 ya juzuu ya Amma katika sura At-Takwir, na bila shaka leo itakuwa ni darsa ya mwisho kwa upande wangu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ya mwaka 2022. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Suratu Takwir au Suratu Kuwirat ina aya 29, ni sura, alhamdulillah, ni sura ya 81 kwa mpangilio wa msahafu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu 'uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat. Alimat nafsun ma ahdarat. Idha ash-shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa, jua litakapokunjwa kunjwa. Neno kawara bimaana laffa, amekunja. Kawara bimaana laffa, amekunja. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jua kwamba litakunjwa kunjwa, na hizo ni dalili za siku ya Kiyama. Ukiona haya matukio yanatokea, basi ujue Kiyama ndio kimefika. Jua litakunjwa kunjwa. Hili jua hili limezungumzwa katika Suratul Nabai. Allah anasema waja'alna an-nahara ma'asha, na Allah akalijalia jua ikawa ndio maisha. Maana yake kama hakuna jua hakuna maisha, no sun no life. Waja'alna an-nahara ma'asha, ina maana sisi maisha yote haya tunaoishi tunaringia jua. Hili jua likiwa Allah atalikamata lisifanye kazi yake na mzunguko wake, basi maisha ndo hayapo tena. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema jua litakunjwa kunjwa, na jua likikunjwa ina maana maisha ndo hayapo tena, maisha yamemalizika na kiama ndo kinasimama. Lakini kutajwa kwamba jua litakunjwa kunjwa kuna faida gani? Kuna faida mbili. Faida ya kwanza, jua ni katika viumbe vikubwa sana, ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vilivyokuwa vikubwa. Allah akitaja kwamba jua litakunjwa kunjwa siku ya Kiyama, tufahamu kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito. Tufahamu ya kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito. Ikiwa Allah amelikunja jua, amelikunja kunja, basi sisi wanadamu ambao ni viumbe dhaifu ni mimbabi aula. Ikiwa majambazi wameingia ndani alafu baba akaanza kusachiwa, we mtoto usiseme chochote. Kwa hiyo ikiwa vile viumbe vikubwa vikubwa vitakuwa katika hali ngumu na mazingira mazito siku ya Kiyama, sasa huyu mwanadamu ambaye ni dhaifu, maana yake yeye atakuwa hana uwezo wa kujizuia nafsi yake kisimpate kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga kimtokee kwake. Na faida ya pili tunapata kwamba jua kuna watu wanaliabudu. Jua kuna watu wanaliabudu. Kuna watu wanaitwa majus. Majus unasun yaabuduna shamsa. Kuna watu wanaabudu jua. Falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ibrahimu anasema nilipoliona jua limechomoza nikasema huyu ni Mola wangu. Sasa kumbe kuna watu wanaabudu jua. Ibrahimu haabudu jua, lakini kuna watu wanaabudu jua. Sasa Allah anataka kuonesha kwamba hilo jua ambalo nyinyi ndio mnaliabudu, itafika wakati litakunjwa kunjwa.
Itafika wakati litamalizika, itafika wakati litatoweka. Sasa kama kuna Mungu anatoweka, kuna Mungu ana mwisho, Mungu gani sasa atakuwa huyo? Sasa kumbe nyinyi hampaswi kuabudia jua, mnapaswa kumwabudu yule ambaye ameliumba jua. La ta'budu shamsa walakin ibudu khaliqa shamsi lianna shamsa laha ibtidaa wa sayakunu laha intihaa amma Allah laysa lahu bidaya wala nihaya. Kwa sababu jua lina mwanzo na jua litakuwa na mwisho, lakini Mwenyezi Mungu hana mwanzo na wala hana mwisho. Sasa nyinyi mnapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, na yeye ndo alioliumba hilo jua. Kwa hiyo hiyo ndo mantiki iliyokuwa salima, iliyosalimika kabisa. Idha shamsu kuwirat, jua litakapo kunjwa kunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, nyota zitakapo puputika, nyota zitakapo puputika. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza nyota katika Qur'ani katika sampuli tofauti. Katika aya nyingine kazungumza kwamba nyota zitapuputika. Katika aya nyingine akazungumza nyota zitatawanyika. Katika aya nyingine akazungumza nyota zitaanguka. Katika aya nyingine akazungumza nyota zitazima mwangaza wake. Na haya matukio yote yatatokea. Idha samaa'u infatarat wa idha alkawakibu intasarat. Idha samaa'u infatarat, mbingu itakapopasuka au mbingu itakapoumbwa upya. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapotawanyika. Huku wa idha nujumu nkadarat, nyota zitakapopuputika. Wa idha alkawakibu intatharat, nyota zitakapotawanyika. Wa idha nujumu tumisat, nyota zitakapozima mwangaza wake. Kwa hiyo tukio lipi litatokea mwanzo? Kabla kupuputika kwa nyota, kuna matukio ambayo yatatokea kwenye mbingu. Mbingu itachanika, halafu baada ya kuchanika, kwanza mbingu itatikiswa. Ikishatikiswa mbingu itachanika, itapasuka. Ikishapasuka zile nyota zilizokuwepo kule zitapuputika. Zikishapuputika zikifika chini, kama zilikuwa zina mwangaza, mwangaza wake utazima. Kisha baada ya hapo tena zitatawanyika. Tunaanza kwenye mbingu, inatikiswa mbingu. Halafu hatua ya pili katika mbingu, mbingu itapasuka. Halafu hatua ya tatu nyota zitapuputika. Halafu hatua ya nne nyota zitazima mwangaza wake. Halafu hatua ya tano nyota zitatawanyika. Tuanze kwanza kupasuka kwa mbingu. Allah anasema idha samau infatarat, mbingu itakapopasuka. Fatara maana yake kupasuka. Hal tara min futur thumma irji'i albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kuna aya akasema hal tara min futur, angalia mbingu tulivyoiumba. Hal tara min futur, je utaona mipasuko? Futur bimaana shuququn wa sudu'un, je utaona mipasuko kwenye mbingu? Kwa hiyo futurun mipasuko, fatara amepasuka, imepasuka. Idha samaa'u fatarat, mbingu itakapopasuka. Allah akasema tena katika sura Inshiqaq, idha samaa'u inshaqqat, mbingu itakapopasuka. Shaqqa yashuqqu, inshiqaq. Idha samaa'u inshaqqat, mbingu itakapopasuka. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami, na siku ambayo mbingu itapasuka. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa inshaqqatis samaa fahiya yawma idhin wahiya. Wa inshaqqatis samaa, na mbingu itapasuka. Fahiya yawma idhin wahiya, siku hiyo itakuwa ni dhalili sana. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo linazungumza kwamba mbingu itapasuka, lakini kabla ya kupasuka kuna hatua ya kwanza ambayo ni kutikiswa. Kwanza itatikiswa mbingu ile itatikiswa. Allah anasema Katika surati Tur, yauma tamuru samau maura wa tasiru aljibalu saira, siku ambayo mbingu tutaitikisha. Mara ya muru bimaana haraka yuharriku, ametikisha. Siku ambayo mbingu tutaitikisa. Ikishatikishwa mbingu ile ilikuwa imekaa sawa sawa, itaanza kujikata vipande ile, itaanza kujikata vipande. Waishaqqati samaa, mbingu itapasuka. Fahiya yaumaidhin wahiya walmalaku ala arjaiha, wakati mbingu ishajikata vipande vipande, walmalaku ala arjaiha, wale malaika watakuwa wanakaa katika vile vipande vya mbingu, kwa sababu watakuwa kuna sehemu zimepasuka, kuna sehemu kuna vipande pande, kwa hiyo wao watakaa katika zile vipande vyake vya mbingu. Walmalaku, na malaika, ala arjaiha, watakaa katika vipande vyake. Alafu wayahmilu arsha rabbika fawkahum yawmaidhin thamania, arshi ya Mola wako itabebwa na malaika 8 ambao hamalatul arshi. Yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Kwa mbingu ikishatikiswa inapasuka, ikishapasuka nyota zile zilizokuwepo juu kule zinaanguka. Hapo Allah ndo anasema wa idhal kawakibu wa idhan nujumun kadarat, nyota zitakapotawanyika. Kutawanyika huku zitakapopuputika, manake zinatoka juu zinapuputika, na kuna kuanguka na kupuputika. Kuanguka manake kitu kinaanguka kimoja kimoja tu, alafu baada ya muda kinaanguka kingine tu, baada kingine tu. Lakini kupuputika, zinapuputika kwa wingi, halafu zinakuwa zinaingiliana zenyewe kwa zenyewe, zile ndio kadara. Alqudra maana yake kuingiliana. Mshairi anasema kubi wa kubu kasafun la kadhabihima fala nuridu sharaban asinan akara au asinan kadara dini wa dinuka inna Allaha khaliquna biqudratin ajazat fi kunhiha alqadara. Kwa hiyo nyota zitapuputika, zikishapuputika, zikifika chini tu zitazima mwangaza wake. Zikishazima mwangaza wake, Allah anasema wa idha nujumu tumisat tamasa, nyota zitakapozima mwangaza wake, ule mwangaza utazima. Baadaye wakati zishaanguka zinatawanyika sasa, zinatawanyika kama maembe, mtu kapanda juu katikisa mwembe akaanguka kwa wingi, akifika chini anakuwa anatawanyika, hayakai sehemu moja yale. Yakianguka chini yanatawanyika yote, hili limeenda mashariki, limeenda magharibi, limeenda kusini, limeenda ubale huu, limeenda ubale ule kule, yanatawanyika yote. Sasa ile kutawanyika ile katika lugha ndio nathara. Nathara maana yake kitu kimetawanyika, kimetawanyika, kimeenea. Allah akasema wa idhal kawakibu ntatharat, na nyota zitakapotawanyika, zitakapoenea. Neno nathara maana yake kitu kukaa bila mpangilio, ndio nathara, bila mpangilio, nathara. Non there. Ndio maana katika adabu la Arabi, lugha ya Kiarabu, maandishi yako aina mbili tu, hamna nyingine. Imma an yakuna nathran wa imma an yakuna nadhman. Ima maandishi yawe katika hali ya utungo, katika hali ya utungo ndio mashairi hayo. Nadhman maana yake mashairi yanakuwa yanapangika. Kwa sababu nidham ni kitu ambacho kina mpangilio, kina nidham, kimepangika, nidhamun mutakamilun. Kwa nadhman ni maneno yaliyopangika ambayo hapa yanaingia mashairi. Halafu kuna nathra. Nathra maneno ambayo sio mpangilio, ambayo ni maneno ambayo sio mashairi, maneno ya kawaida tu yametawanywa tawanywa, yamekaa kaa tu bila mpangilio, ndio nathra. Kwa hiyo nathar maana yake kitu kimetawanyika, kimekaa bila mpangilio. Kwa hiyo intathara, nathara faala, intathara iftaala au infaala. Wa idha alkawakibu intatharat, nyota zitakapotawanyika zitakuwa bila mpangilio. Wa idha alkawakibu intatharat wa idha nujumu nkadarat, nyota zitakapopuputika. Idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapopuputika. Wa idha aljibalu suyirat, na majabali yatakapoendeshwa, yatakapopelekeshwa mbio majabali. Na hiyo ni hatua ya pili hiyo ya majabali. Kwa sababu majabali asili yanakuwa katika ardhi, yamejikita, yamejidhibiti vizuri, Lakini kutokana na kishindo cha siku ya Kiyama na upepo ulivyokuwa mkali wa siku ya Kiyama, yale majabali yatang'oka yote. Yakishang'oka, hiyo ndo hatua ya kwanza, yatang'olewa yote yale majabali. Na hatua ya kwanza, ardhi itatikisika na upepo utakuja mwingi, majabali yatang'oka. Yakishang'oka majabali yatapeperushwa. Ndio hizo idhal jibalu suyirat, na majabali yatapeperushwa. Halafu baada ya kupeperushwa majabali hayo yatatwangwa, yatagongwa na ardhi, yatapeperushwa, halafu yateremshwe chini kwa kasi, yatagongwa pu. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, ardhi na mbingu itabebwa, halafu fadukkata dakkatan wahida, itagongwa mara moja tu, majabali yote momonyoka, itagongwa dakka dakka, ametwanga na dakka amegonga, dakka ametwanga. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Aya nyuma yake, fa idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapotwangwa kisawa sawa, dakkan dakka, itakapotwangwa kisawa sawa, itakapobondwa, ikisha baada ya hapo majabali yatakuwa yanapeperushwa. Wa idhal jibalu suyirat yauma tamuru samau maura, siku ambayo mbingu itatikishwa. Watasiru aljibalu saira, na majabali yataendeshwa. Wa idhal jibalu suyirat, majabali yatakapoendeshwa. Sara yasiru, ameenda, suyirat, yataendeshwa. Wa idhal isharu uttilat, na wanyamapori watakapoachwa huru. Al-isharu manake ngamia. Wa idhal isharu uttilat, ngamia atakapotelekezwa. Na neno ishar ni ngamia ambaye amefikia ujauzito wa miezi 10, na ngamia anabeba ujauzito mwaka mzima, miezi 12. Kwa hiyo anapofika ujauzito wa miezi 10, manake ndo anakaribia kujifungua, ndo ameitwa isharu kwa neno asharatu. Asharatu manake 10. Kwa hiyo isharun manake ni ngamia alifikia ujauzito wa miezi 10. Ngamia kipindi kile cha Waarabu akifikia katika stage hiyo anakuwa na thamani sana, anathaminiwa, hawala aende kufungwa porini, anafugwa majumbani, anaenda kuchukuliwa chakula ili asijakaibiwa. Anakuwa na thamani sana ngamia katika wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala anataja ngamia kutokana na akili na mazingira ya kipindi kile cha Makka. Lakini sasa hivi unaweza ukasema kwamba ikifika siku ya Kiyama mtu ataliacha gari lake la Prado. Kama na gari lake basi ataliacha gari lake, atakimbia mbio kutokana na kishindo cha siku ya Kiyama. Neno ishar ni ngamia mwenye ujauzito wa miezi 10. Utilat, atakapotelekezwa, atakapoachwa huru. Utla, utla maanake likizo, maanake wanafunzi katika kipindi cha likizo kinaitwa kipindi cha utla. Kama kipindi cha sasa hivi wanafunzi wote wamepewa utla, likizo, wametelekezwa, wameachwa huru. Kwa hiyo ngamia mtu atamtelekeza ngamia wake. Hapa Allah amemtaja ngamia kwamba mtu atamwacha ngamia wake, lakini katika aya nyingine kuna aya, kuna kauli nzito, kuna jambo la hatari kuliko hata hili. Kuna aya nyingine Allah kataja kuhusu watu watawakimbia wa jamaa zao, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku ambayo mtu atamkimbia kaka yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia mkewe, atamkimbia mtoto wake. Kila mtu atakuwa na mambo ambayo anamshughulisha, hakuna mtu atakayemjali mtu. Siku ambayo mtu atawakimbia wote hao. Lakini ukisoma katika aya nyingine, mtu atamuacha mtoto wake. Kama kuna mtoto anamnyonyesha mchanga, kikija kishindo cha siku ya Kiyama, mtu atamuacha mtoto wake, atamuacha hapo, acha nikimbie zangu.
Niokoke na nafsi yangu kutokana na uzito wa siku ya Kiyama. Bali Qur'ani ikienda mbali zaidi, kama kuna mtu ni mjamzito wa miezi 5, 6, 7, basi kikishakuja kishindo cha siku ya Kiyama, yule mtu atajifungua hapo hapo, na akishajifungua atakuwa hamjali mtoto wake pamoja na tabu aliyoipata wakati anajifungua. Atamwacha mtoto wake hapo, ashajifungua atamwacha mtoto wake, anakimbia mbio, nafsi nafsi, nataka niokoke nafsi yangu tu. Kila mmoja atakuwa anajali nafsi yake, hamna mtu kumfikiria mwenzake. Wa idha al-isharu utilat, ngamia watakapoachwa huru. Wa idha alwuhushu hushirat, wanyama pori watakapokusanywa sehemu moja. Alwuhush ni wanyama ghairu ma'lufa, wanyama ambao si wanaofugwa majumbani. Lakini baadhi yao wanazuoni wakasema kwamba hapa inakusanya wanyama wote, inakusanya. Ukija katika somo la fiqhul hayawanat, fikhi ya wanyama, utakuta kwamba kuna wanyama wanakaa pamoja na kuna wanyama hawakai pamoja. Nyuki wanakaa pamoja, wanaweza wakaishi pamoja. Sisimizi wanakaa pamoja. Lakini kuna wanyama wao au wadudu utakuta wao muda wote wako peke yao peke yao tu, wao hawakai pamoja. Hawakai pamoja, wanakaa yani wakuta wako pamoja, unawakuta peke yao peke yao tu wao. Kama mfano kipepeo, ni vigumu sana kukuta vipepeo tele wamekusanyika sehemu moja. Yaani unamkuta peke yake kakaa, anafanya pirika zake peke yake, lakini nyuki wanafuatana, wanajenga asali pamoja, sisimizi wanakaa pamoja, nzi hawakutani pamoja isipokuwa kwa kuna chakula chao, kuna mzoga utakuta wamekaa pamoja, kwa sababu kila mtu anafuata lake pale. Lakini kuwakuta nzi tu wamekaa bila sababu yote wamekaa pamoja hivi, hicho kitu si sana kukuta. Halafu pia vile vile unakuta kuna wanyama design tofauti, lakini pamoja na kutofautiana kwao wanaishi pamoja, unakuta wanaishi pamoja, unaweza ukakuta hicho kitu. Lakini kuna wanyama wengine hawawezi wakaishi pamoja, kama panya na paka, hata siku moja hawezi wakaishi pamoja. Paa na simba au paa na chui hawakai pamoja. Mbuzi alafu ukaja ukakuta amekaa pamoja na mamba hivyo wanacheza, hawakai pamoja, wanatofautiana. Sasa haya yote ni mazingira Allah kayaumba kwa hawa wanyama, lakini kutokana na ukubwa wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na ukubwa wa siku ya Kiyama, Allah anatuonesha picha nzito sana. Yani hata kama utaweza kuifikiria basi uweze kuifikiria, hata kama utajaribu basi uweze kufikiria. Allah anasema wa idhal wuhushu hushirat, hawa wanyama wote siku hiyo watakaa pamoja, watakaa pamoja. Tena hatasubutu mnyama yoyote kumjeruhi mnyama mwenzake, kwa sababu hao wanyama pia watakuwa wanaheshimu hiyo siku ya Kiyama, watakuwa wamekaa kwa heshima na adabu. Simba atakuwa anamuona paa yule pale kanona paja lake, lakini mimi siwezi nikakutafuna leo. Leo siwezi nikakutafuna leo. Wanakaa pamoja. Sasa kwa nini wakae pamoja? Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba hawa wanyama hawa wamewekwa pamoja kwa ajili ya kulipiziana kisasi, kwamba kuna mnyama alidhulumiwa duniani, alipigwa pembe kwa sababu yeye hana pembe, lakini kuna mbuzi yeye ana mipembe mirefu, kwa kuwa yeye ana pembe akampiga mwenzake. Sawa, duniani tu hapa tunapita tu, yana mwisho haya, wewe nipige tu hivyo hivyo, nionee tu. Kuna siku ya Kiyama watakusanywa wote siku ya Kiyama wale. Halafu Allah atamwambia, wewe ambaye huna pembe, leo tunakutia pembe hizi hapa, wanatiwa pembe. Na wewe ambaye duniani ulikuwa una pembe, leo tunazikata pembe zako hizo. Hata sasa unaambiwa haya, mlipizie. Anaanza kukaa, anamlipizia, anampa kichwa kimoja tu hapa chini. Vile visasi vikishamaliza, wanyama wote anawaambia kuni turaba, kuweni mchanga. Wale wanyama wote wanakuwa mchanga. Hapo ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kunukuu kauli ya kafiri, wa yaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri anasema bora ningekuwa mnyama. Tumetaja tafsiri nne ya aya hii, ya laitani kuntu turaba, bora nisingefufuliwa. Ya laitani kuntu turaba, bora nisingeumbwa. Ya laitani kuntu turaba, bora ningekuwa mnyama. Ya laitani kuntu turaba, bora ningekuwa binadamu. Katika tafsiri zilizopita Suratul Naba.
Kwa hiyo akishawaona wanyama amegeuka mchanga, habari zao ndo zimeisha. Yeye kafira, kuna moto unamsubiri, anasema da, bora mimi ningekuwa punda tu mimi, nikateswa duniani, nikateswa duniani, alafu leo nikawa mchanga, kesi yangu ndio ishaisha. Wanyama nyinyi kuweni mchanga. Ah, bora na mimi ningekuwa mnyama leo ningegeuka mchanga. Ya laitani kuntu turaba, bora ningekuwa mchanga kama hawa wanyama leo wanakuwa mchanga. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, wanyama kuwekwa sehemu moja. Na sababu ya pili, Allah anaonesha uwezo wake kwamba hawa wanyama ambao duniani walikuwa wakishambuliana, wakifukuzana, hawakai pamoja, kwa uwezo wangu mimi Mwenyezi Mungu nawaweka pamoja, na hakuna hata mnyama mmoja atakayesubutu kumjeruhi mnyama mwenzake. Hii kuonesha uwezo wangu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal wuhushu hushirat, wanyama pori, hushirat bimaana jumiat fi makanin wahid, watakapokusanywa katika sehemu moja. Halafu Allah akasema wa idhal biharu sujirat, bahari itakapowashwa moto. Ameitaja bahari. Nakfu fi hadhihi alkalima waqafat, tusimame kidogo katika baadhi ya vipengele katika neno albihar, neno bahari. Awalan waqfatun lughawiyya, kwanza tusimame kilugha. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja bahari, na bahari katika lugha ya Kiarabu sasa nini bahari? Bahari bimaana almaul kathir, bahari maana yake ni maji mengi, sawaan kana malihan au ghaira malih, sawa maji yale yawe yana chumvi au yawe hayana chumvi, lakini mazali maji ni mengi, inatumika neno baharun katika lugha ya Kiarabu. Basi hata mto maji yake hayana chumvi, lakini ni baharun. Ni nini? Itakuwa ni bahari. Kwa hiyo neno baharun ni maji, yakiwa na chumvi ni baharun, yakiwa hayana chumvi ni baharun, ni bahari. Na ndio wanavyosema wanazuoni katika sharhu Bulugh al-Marami, al-Imam Sanaani Bulugh al-Marami sharhu, anasema al-bahru bimaana al-ma'ul kathir, ni maji mengi, ni maji mengi. Na neno baharu linapotajwa katika lugha ya Kiarabu linamaanisha kwamba ni mtu ambaye ni mkarimu sana, ambaye anatoa sana pesa, anaitwa bahar. Maana yake ni mtu ambaye ni mkarimu. Halafu saa nyingine bahru likatumika kwamba ni mtu ambaye ana elimu nyingi sana, ana ilmu, ni baharu. Halafu saa nyingine bahru linaweza likatumika kwamba ni mtu ambaye ni mcheshi, anachangamka na watu, anafurahi na watu. Halafu saa nyingine bahru linaweza likatumika kwa mtu ambaye ana hasira za hapo kwa hapo. Almutanabbi anasema wa asbaha yamshi fi wa aqbala yamshi fi albisati fama dara ila albahri yas'a au ila albadri yaltaqi. Kuna mtu amekuja kuomba msaada kwa mfalme Saifi Daula, akaanza kukanyaga lile busati la hariri katika jumba la rais la mfalme yule. Mutanabbi akamtungia mashairi akasema, wa aqbala yamshi, akaanza kuja mtu yule fil bisati, anatembea katika lile busati. Famadara, mtu yule hajui, ila albahari, anaielekea bahari, maana yake anamuelekea mtu ambaye ni mkarimu, anatoa pesa zake, sio mbahili. Au ila albadri yaltaqi, au anaenda kukutana na badri, mwezi. Kwa hiyo bahru maana yake ni mtu ambaye anatoa pesa zake, na bahru ni mtu ambaye anafurahi halafu anabadilika hafla, anakuwa na hasira. Mshairi anasema likulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada. Mutanabbi anamsifu Saifi Daula, likulli mri'in min dahrihi ma ta'awwada wa 'adatu sayfi ad-dawlati at-ta'nu fil 'ida wa an yukdhiba al-irjafa anhu bididdihi wa yumsi bima tanwi a'adihi as'ada wa rubba muridin darrahu darra nafsahu wa hadin ilayhi al-jaysha ahda wa ma hada wa mustakbirin lam ya'rif Allaha sa'atan ala sayfihi. Halafu akasema huwa al-bahru ghusfihi in kana sakinan ala ad-durri wahdharhu in kana muzbida fa inni ra'aytu al-bahra ya'thuru bil-fata wa hadha alladhi ya'ti al-fata muta'ammida. Anasema mfalme wetu ni bahari. Ghusfihi, ingia katika bahari hiyo, zama, uende ukatafute lulu, uende ukatafute vitu ambavyo vinatafutwa katika bahari, lakini kwa sharti, ili uingie katika bahari hiyo, inkana sakina, ikiwa bahari ile imetulia.
Ikiwa bahari imetulia, maana yake ikiwa mfalme wetu kafurahi siku hiyo, basi nenda kamuombe pesa atakupa. Lakini wahdharhu in kana muzbida, ogopa bahari hiyo ikiwa imechafuka. Maana yake bahari ikiwa ina mawimbi makali, mapovu, muzbida zabadi, maana yake inatoa mapovu kwa mawimbi yake, basi iogope. Maana yake mfalme siku hiyo atakapokasirika usimsogelee karibu. Sijakuwa mfalme siku hiyo kahamaki, alafu unaenda ngeye pesa, atakupiga kibao kimoja tu. Wa inni raaitu albahra ya'thuru bilfata wa hadha alladhi ya'ti alfata muta'ammida. Kwa hiyo bahari inatumika kwamba ni mtu mwenye mali anayetoa, mkarimu, na mtu mwenye hasira, na mtu mcheshi, na mtu mwenye elimu. Anasema shekhe fulani ni bahari bwana, baharul ilmi, ni bahari katika elimu, manake elimu yake ni kubwa sana. Hiyo ni faida kuhusu bahari katika lugha ya Kiarabu. Wa amma min nahiyati al-iqtisadiyya, ama tukizungumza bahari katika upande wa kiuchumi, al-iqtisadi, upande wa kiuchumi, kwamba bahari hakuna asiyefahamu kwamba ni uchumi mkubwa ambao unategemewa katika jamii na katika nchi mbalimbali. Ni uchumi ambao unategemewa, na sasa hivi sisi ndio tunaita uchumi wa blue. Uchumi wa blue ni uchumi ambao unategemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku kwa kupitia bahari mambo mingi sana. Ndani yake kuna samaki, samaki ambao leo huwezi ukawanunua kwa bei ilivyokuwa kubwa. Samaki hanunuliki sasa hivi. Kuna samaki ndani yake, kuna lulu, lulu zinapatikana katika bahari. Al-laali, anasema wa man talaba al-laali yaghusu al-bahra man talaba al-laali wa man talaba al-ula sahira layali. Mshairi anasema mwenye kutaka lulu anakuwa anaingia na kuzama katika bahari, na ukitaka utukufu sahira layali, basi inabidi akeshe usiku kwa kufanya ibada. Kwa ndani yake kuna lulu zinapatikana. Mshairi anasema ana albahru fi ahshaihi durru kaminun fahal sa'alu alghawwasu an sadafati, mimi ni bahari, katika bahari hii kuna lulu tele. Je, wapo wenye kutafuta lulu hizo? Kwa katika bahari kuna lulu, katika bahari kuna samaki, katika bahari kuna mambo chungu mzima, kuna mwani unavua katika bahari, ndio chumvi inapatikana. Ni uchumi ambao watu wanapaswa waishukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya nchi hakuna bahari, hawapati samaki, wao ni mito tu, ni mito na maziwa, kama nchi ya Burundi. Burundi hakuna bahari, Burundi ni mito tu basi na mabwawa, maziwa, na samaki wao tofauti na samaki wetu. Samaki wa maji baridi ladha yake hata sio nzuri, tofauti na samaki ambao tunakula sisi. Na samaki ni bei ghali sana. Mimi kuna siku nimeulizia bei ya samaki tu hotelini, bei ya samaki kaambiwa samaki kipande kimoja 25,000. Kipande kimoja kidogo tu kama hichi 25,000 ndio bei ya mwanzo samaki. Kwa sababu samaki hawapati, wao wanaagizisha kutoka Tanzania ndio wanapeleka kule. Kwa hiyo bahari ni uchumi mkubwa sana. Watalii wanatalii kuangalia mazingira ya bahari mbalimbali. Hiyo ni kuhusu faida kuhusu bahari, faida ambayo ni ya kiuchumi. Ama min nahiyati alfiqhiyya, ama tukija tukizungumza bahari katika upande wa kifikihi, kuna wanazuoni wanasema kwamba haifai kutilia udhu maji ya bahari, haifai kutilia udhu maji ya bahari. Hii ni kauli ya baadhi ya wachache wanazuoni, lakini sio sahihi, sio sahihi. Tena wao wanasema kwamba ikitokezea mtu amekosa maji alafu kwa kuna maji ya bahari, bora atayammam kuliko kutia udhu kwa maji ya bahari. Hiyo kauli ipo, lakini sio sahihi. Kauli ya jumhurul ulama kwamba inafaa kutilia udhu kwa maji ya bahari, biqauli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa huwa hadithun dhakarahu Ibn Hajar al-Asqalani fi awwal kitabihi Bulugh al-Marami min adillati al-ahkami, wa dhakarahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi kitabihi al-Hadith al-Muntaqa, wa sharahahu Shawkani fi kitabihi Nail al-Awtari, wa Sanani fi sharh Bulugh al-Marami. Wal hadithu yaqul su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil bahri faqala huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. Hadithi kaitaja Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Bulughul Marami na Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Muntaka al-Akhbari.
Hajaitaja al-Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, wakaitaja wanazuoni wengine, wanazuoni wanne, arba, Imam Ibn Majah, Imam Ibn Abi Daudi, An-Nasai na At-Tirmidhi katika sahihi zao. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume ameulizwa kuhusu hukumu ya maji ya bahari, akasema huwa at-tahuru ma'uhu, maji yake ni safi kabisa, unafaa ukatilia udhu. Walhillu maitatuhu, na samaki wake ni halali kula. Ni watu wamemuuliza, kisa kirefu kimetokea. Imam Ibn Hajar al-Asqalani hajakitaja kisa hichi katika kitabu chake, amekitaja al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnadi wake. Watu wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanafanya kazi katika bahari. Ya Rasulullah, nahnu qaumun, ni sisi ni watu ambao narkabul bahara, tunasafiri katika bahari. Narkabul bahara sio tunapanda bahari, maana yake nusafiru fil bahari, tunasafiri katika bahari. Wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, tunachukua maji machache. In tawaddana biha atishna, ikiwa tutatia udhu kwa maji hayo tutakuwa hatuna maji ya kunywa, na ikiwa tutakunywa inabidi tusitie udhu. Afanatawadda bima'il bahari, je, tunaruhusa kutia udhu kwa maji ya bahari? Maanake maji tunaobeba ni machache, dumu moja mbili, ndoo moja mbili. Ikiwa tutatia udhu maji hayo tutakuwa na kiu, hatuna maji ya kunywa, na maji ya bahari ndio maji yana chumvi. Je, anatawadda bima'il bahari, tutie udhu kwa maji ya bahari? Mtume akasema inafaa kutia udhu maji ya bahari, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Waliosema kwamba haifai kutia udhu maji ya bahari wakasema lianna fil bahri nar, kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume imekuja katika bahari kuna maji. Hiyo hadithi ya Bwana Mtume inasemaje? Inna fil bahri nar, inna tahta al bahri nara wa tahta an-nari ma wa tahta al-ma'i nar. Maneno ya Mtume anasema chini ya bahari kuna moto, na chini ya moto kuna bahari nyingine, na chini ya bahari nyingine hiyo kuna moto mwingine. Lakini ni hadithi ambayo kuna baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha, haina usahihi, haijafikia daraja ya siha. Sasa akasema hatutii maji udhu, hatutii udhu maji ya bahari kwa sababu kuna moto. Ala, ina maana kwa kuwa kuna moto katika bahari ndio msitie udhu. Sikiliza maneno ya Ibn Qudama al-Maqdisi mwenye kitabu cha Al-Mughni katika juzuu ya 4, anawajibu Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi katika kitabu chake cha Mughni, kitabu kikubwa kinategemewa na madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal na masalafi wote wanakitegemea kitabu hicho cha Al-Mughni, kinauzwa 300,000. Anawaambia ikiwa wanasema kwamba hawatii udhu kwa sababu tu katika bahari kuna maji, sasa kauli hiyo ima wanakusudia kwamba katika bahari kuna maji sasa hivi, au wanakusudia katika bahari kuna maji, wanakusudia siku ya Kiyama kwamba bahari itakuwa ina moto. Sasa ikiwa wanakusudia kwamba katika bahari kuna maji sasa hivi, fahuwa khilafu al-asli, basi ni mazungumzo ambayo yameenda kinyume na vile tulivyozoea, kwa sababu sisi tukielekea foro hatuoni kwamba bahari ina moto. Wanazungumza mambo ambayo hayapo, hatuoni kwamba bahari ina moto. Kwa hiyo ni uongo amezungumza. Na ikiwa wanakusudia kwamba katika bahari kuna moto, wanakusudia siku ya Kiyama. Sasa haina haja ya kutuzuia sisi tusitie udhu, kwa sababu moto utakuja siku ya Kiyama, sio sasa hivi. Kwa maji katika bahari tutatia udhu kama kawaida. Hilo ni jawabu la Sheikh Ibn Qudama katika kitabu cha Al-Mughni. Kwa hiyo kuhusu bahari, hiyo ni kipengele cha fiqhi kuhusu bahari. Ama min nahiyati rabi, ama kipengele cha nne, min nahiyati tarikhia, tuizungumze bahari kihistoria. Bahari kihistoria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi katika ulimwengu miaka 63, lakini katika maisha yake yote hajawahi kuona bahari. Historia inathibitisha hivyo. Bwana Mtume katika maisha yake hajawahi kuona bahari. Na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika maisha yake yote ameishi miaka 63, lakini Umar naye hajawahi kuona bahari. Naam, Bwana Mtume hajawahi kuona bahari, lakini bahari anaisoma katika aya chungu mzima katika Qur'ani.
Wa idhal biharu sujirat, wa idhal biharu fujirat. Anaisoma Mtume katika bahari katika Qur'ani, na bwana Mtume kaitaja bahari katika hadithi tofauti. Huwa altahuru mauhu, anazungumza bwana Mtume maji ya bahari ni safi kabisa, lakini hajawahi kuiona bahari, hajawahi kuiona. Na Sayyidina Umar bahari hajawahi kuiona. Katika ukhalifa wake Umar, katika ukhalifa wake kiongozi wa jeshi Amr ibn al-As alipeleka barua kwa Umar ibn Khattab. Je, tuvuke bahari au tukapigane vita vya baharini? Tupigane vita vya baharini? Umar ibn Khattab akasema vita vya baharini, mimi bahari sijui, sijui iko vipi, sijui ni kuruhusini mwende wala msende, sijui. So mimi bahari sijui, sijawahi kuiona. Sifli al-bahr, nisifie bahari ikoje? Amr ibn al-As alikuwa ni mtu fasaha, kama anakisifu kitu anakifika kweli kweli, anakisifu vizuri kabisa. Akaanza kuisifu bahari baba, akaisifu bahari, akaisifu namna ile bahari ilivyo. Omar akaogopa, sema hii kumbe bahari ndio ilivyo hivi. Msende kupigana vita katika bahari, akawazuia. Kwa hiyo wakawa hawajaenda kupigana katika bahari. Alipokufa Umar ibn Khattab katika utawala wa Uthman ibn Affan, yeye ndo akatoa ruhusa, jamani, nendeni kapigeni vita katika bahari. Kwa sababu Umar yenyewe, Uthman yenyewe alikuwa samaki, alikuwa anaogelea huyo kibua. Uthman ibn Affan, Abdullah ibn Zubair alikuwa ni mabingwa katika kuogelea, kwa sababu ni watu ambao wamesafiri sana, so ni watu ambao wakijishughulisha na biashara, wamezunguka sana duniani. Abdullah ibn Zubair, kuna kipindi pale Makka palitokea mvua kali, maji yakajaa yakakaribia kufunika Alkaba, watu wakawa hawafanyi tawafu umra, hawafanyi tawafu pale eti kwa sababu kuna maji. Akasema ngojea, nyinyi ndo hamnaogopa kufanya tawafu kwa sababu kuna maji, mnaingia. Akajitosa, kapiga mkono, kapiga mkono, kapiga mkono, kapiga mkono, kapiga mkono mpaka akamaliza tawafu yote, akafanya tawafu kwa kuogelea Abdullah ibn Zubair. Lakini Omar anaweza wapi hayo? Hawezi, ile bahari hajawahi kuiona mpaka anakufa. Kwa hiyo hiyo ni faida tu kuhusu bahari ya kihistoria. Kwa hiyo wa idhal biharu sujirat, na neno biharu ni jamu ya baharun, baharun ni mufradun, jamu yake ni biharun na abhurun na buhurun. Zimekuja katika Qur'ani jamu mbili, abhurun, sab'atu abhur, na imekuja albihar kama jibalun, baharun jabalun, biharun jibalun, biharun na abhur. Wa idha albiharu sujirat, bahari itakapowashwa moto. Neno sujirat, sujirat kuwashwa moto, sujirat kuwashwa moto, asili yake sajara, sajara maana yake amewasha. Sajara. Sigareti katika lugha ya Kiarabu inaitwa sajair, sajair. Na hilo neno sigara, sigara ni neno ambalo limekopwa katika lugha ya Kiarabu, asili yake sijarun. Sijarun maana yake moto, na sigara ni moto kwa sababu huwezi ukaivuta bila kuiwasha. Utumie kibrit, utumie na sijar moto, ndio unapata ile sigara, unapata kuivuta. Sijarun, sajir, sajar, sajar manake amewasha, tasjir. Kwa hiyo wa idhal biharu sujirat, bahari itakapowashwa moto. Lakini ukisoma katika aya nyingine unaambiwa wa idhal biharu fujirat, wa idhal biharu fujirat, bahari itakapotumbuliwa. Fujira, itakapotumbuliwa. Na bahari kuna matukio matatu yote yatatokea. Neno fujirati ina maana tatu: bahari itakapotumbuliwa, bahari itakapowashwa moto, bahari itakapofoka, bahari itakapokauka. Yote fujirat inakuja. Lakini haya ni matukio mbalimbali ambayo yatatokea katika bahari. Bahari mwanzo ina maji ile. Hatua ya kwanza itatumbuliwa. Kwa sababu bahari ina maji, lakini maji yaliyokuwepo katika bahari yapo katika kiwango maalumu. Lakini katika bahari mle kuna miamba, miamba ambayo imehifadhi maji mengi sana.
Laiti miamba hiyo itatumbuliwa, maji yataenea, yatafunika dunia nzima. Sasa hiyo Allah ndo ataitumbua hiyo, anaitumbua ya akishaitumbua sasa maji yanafoka. Sasa ile kutumbua ile ndo wa idhal biharu fujirat, bahari zitakapotumbuliwa. Zikishatumbuliwa zile bahari zitaanza kufoka, maji yatakuwa ni mengi, yatazidi kiwango chake, yataenea, yatafoka, yatatoka kwa kasi. Sasa ile kufoka ndo tafsiri ya pili ya bahari, wa idhal biharu fujirat, maji ya bahari yatakapofoka, yatakapotoka kwa kasi, yale maji yatatoka, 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 yatatoka tena na tena, yatatoka tena na tena, yatatoka, yatatoka, yatatoka mpaka yatamalizika yote. Yakishamalizika ndio yatakauka, itakuwa tena hamna maji tena, yatakauka yote. Allah anasema idhal biharu fujirat, ndio tafsiri ya tatu, bahari zitakapokauka. Maana yake ni hatua tatu, baada ya kufoka itakauka. Ikishakauka sasa Allah anaiwasha moto, inawaka moto. Wa idhal biharu fujirat, bahari itakapowashwa moto. Kwa tukio la kwanza inatumbuliwa, tukio la pili maji yanamiminika, yakishamiminika maji yatamalizika. Tukio la tatu bahari zitakauka, tukio la nne inawashwa moto. Lakini wapo wanasema kwamba haya matukio haya manne yote yatatokea kwa wakati mmoja. Ina maana wakati huo huo bahari zinatumbuliwa, maji yanafoka, yanatoka juu kwa kasi, na wakati huo huo bahari inawashwa moto. Bahari inawashwa moto wakati huo huo. Kwa hiyo idha albiharu fujirat, bahari zitakapotumbuliwa na huko zinawashwa moto. Na ndio habari iliyotokea katika kisa cha Nabii Nuhu, mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Mimma khati'atihim, kwa makosa walioyatenda watu wa Nuhu, ughriqu, walizamishwa. Walizamishwa, yale maji yale yametoka katika ardhi. Wafajjarna al-ardha uyuna wa idha al-biharu fujira, wafajjarna, fujira, fajjarna kitu kimoja. Maana yake wafajjarna, ile miamba ile tukaiamrisha itumbue maji yake. Wafajjarna al-ardha uyunan, ardhi tukaiambia itoe maji yake, ikawa ni chemchemu inatoka kwa kasi. Halafu tukaiambia na mbingu pia vile vile itoe maji yake kwa kasi kabisa bila kiwango. Ikawa maji yanatoka mbinguni, maji yanatoka ardhini. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, maji yakakutana kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imeshapangwa. Mimma khati'atihim, kwa makosa yao watu wa Nuhu. Ughriqu, walizamishwa. Fa hii fe inamaanisha kwamba yani kile kitendo cha kuzamishwa tu, tahamaki maji yale yanageuka yanakuwa moto. Wakati huo huo maji yanakuwa ni maji, yanakuzamisha halafu yanakuunguza. Hiyo ndio maana ya fe. Laita ingesema mimma khati'atihim ughriqu thumma udkhilu naran, ingetumia thumma, maana yake kwanza wamepewa adhabu ya kuangamizwa kwa maji, wakateseka wakateseka wakateseka, halafu baadaye tena huko ndio ikaja adhabu ya moto. Lakini adhabu mbili zilikuwa kwa wakati mmoja, adhabu al-ighraqi wal-ihraq. Al-ighraq, adhabu ya kuzamishwa, wal-ihraq, na adhabu ya kuunguzwa. Mimma khati'atihim, kwa makosa yao walioyatenda. Ughriqu, walizamishwa. Wakati huo huo faudkhilu naran, maji yale yakageuzwa akawa ni moto, maji na moto. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, wasimpate mtu wa kuwanusuru zaidi ya Allah. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu ya kuzama na adhabu ya moto, yani ile bahari iliwashwa moto kumbe, na maji yenyewe yakawa yanaunguza. Wa idha albiharu sujirat, bahari zitakapowashwa moto. Wakati gani bahari zitawashwa moto? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Siku hiyo, siku gani? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi itakapotikishwa, ardhi itakapotikiswa. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake, manake maiti waliokuwemo katika ardhi, wale watu waliokufa watatoka katika makaburi. Athqalaha, itatoa mizigo yake.
Wakishatoka wanadamu, wakishapewa roho, wanaona ile tafrani, mbona ardhi iko hivi leo katika mazingira ambayo hatujazoea. Hilo swali watajiuliza wale wanadamu ambao wamefufuka katika makaburi, na kuna wanadamu ambao bado hata hawajafa hapo, ambao wao wako katika ulimwengu, wataiona ile ardhi inatikisika. Watasema wanadamu wale wakujiuliza swali, makawa qala al-insanu ma laha, watasema hii ardhi ina nini leo hii? Mbona ina maajabu? Mbona hatujaizoea ardhi kuwa hivi? We ardhi una nini wewe? Ardhi itajibu na itatoa habari zake zote ya kwamba mnajifanya hamjui, leo ni siku ya kiyama imefika. Kama ulikuwa ukinikanyaga kwa maringo, unatembea huku unadunda kwa ajili ya kuniasi mimi, sasa leo ndio siku yako ya kuhesabiwa. Waqala al-ardhu yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake. Habari gani? Bi anna rabbaka auhalaha, kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameiamrisha ardhi ile kufanya vile. Auha bimaana amara al-ardha, ameiamrisha ardhi kufanya vile. Ardhi itatikiswa na majabali yaliyokuwemo katika ardhi yatang'oka, yatapeperushwa. Yakishapeperushwa, binadamu asipate pa kukimbilia, atasema labda tukio hili lipo katika nchi yetu peke yake, hebu tujaribu kusafiri tuenzetu nchi nyingine, inawezekana huko kuko shwari. Wazanzibari watatoka kuelekea Pemba na Wapemba atajaribu kutoka Pemba kuelekea Zanzibar. Sasa akifika baharini kule, wanaona mambo yote yamebadilika, ile bahari yote ishapigwa moto. Na kama katika bahari kulikuwa kuna boti zile Silinki na Azamu, zote zishaungua zote, maana ile bahari itawashwa moto, ile itawashwa moto ashwa, itawaka moto bahari yote, meli zote zitaungua. Sasa wewe mwanadamu unakimbia huku nchi kavu, unaelekea nchi nyingine, huku hakuendeki na nyuma hakurudiki. Baharini bahari yote ishawashwa moto, na huku ardhi yote tafrani. Allah anakwambia aina tadhhabuni, mnaenda wapi sasa? Mtaenda wapi sasa? Uwezo wa kunikimbia mnao? Hamna uwezo wa kunikimbia. Sasa hapo ndio mwanadamu sasa ndo ataanza kupata kitahanani. Ndio hapo binadamu atamzaa mtoto wake, lakini atamwacha hapo aanze kukimbia, awe amepata muhaho, anakimbia. Ukiangalia baharini hakwendeki, nchi kavu hakwendeki, balaa fawqa albalaa. Wa idha albiharu sujirat, bahari zitakapowashwa moto. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapochanganywa. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza maana yake qurinatil arwahu ma'a ajsadiha, maana yake zile nafsi zitawekwa pamoja na viwiliwili. Kwa sababu mwanadamu anapokufa inakuwa yuko ametengana na roho yake. Ndio maana mauti, almautu huwa firaqu ruhul jasad. Mauti maana yake ni kitendo cha roho kutengana na kiwiliwili. Sasa siku hiyo ya kiyama roho zitawekwa pamoja na kiwiliwili. Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapochanganywa na kuwekwa pamoja. Zuwijat bimaana qurinat ba'dhuha ba'dha. Lakini tafsiri nyingine, wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapochanganywa, watu wa motoni wachanganywe na watu wa motoni wenzi wao, na watu wa peponi wachanganywe na watu wa peponi wenzi wao. Kwa hiyo wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapochanganywa. Wa idha almauudatu suilat, mtoto wa kike atakapoulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, kwa makosa gani umeuawa? Bi ayi dhanbin kutilat, kwa makosa gani umeuawa? Hapa Allah anazungumza tabia ya Waarabu, na sio Waarabu wote, ni baadhi tu ya Makuraishi, ni baadhi ya Waarabu ambao wana tabia hii. Tabia gani? Tabia ya kuwazika watoto wao wa kike hali ya kuwa wako hai. Ukisoma historia ya Waarabu kabla ya Uislamu utakuta mambo maajabu makubwa sana. Bila shaka kuna mambo mazuri walikuwa wanayo, lakini kuna mambo mabaya ambayo walikuwa wanayo pia vile vile. Miongoni mwa mambo hayo mabaya, walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike hali ya kuwa wako hai, na hivyo walikuwa wakifanya kwa sababu walikuwa wakiona mwanamke hana thamani yoyote, mwanamke hana thamani yoyote.
Mwanamke akizaliwa katika familia inakuwa ni aibu. Maana yake mtu anaona aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazaliwa mtoto wa kike. Na Qur'ani imezungumza hivi, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mtu akipewa bishara kwamba kapata mtoto wa kike, uso wake unajikunja, anakuwa mnyonge. Kwa sababu gani kapata mtoto wa kike? Anajiuliza, je, nimbakishe mtoto wangu hai hali ya kuwa mimi aibu inaendelea kunipata? Au yadusuhu fi turab, au amzike. Yatawara anil qaumi, anakuwa anajificha kwa watu, hataki hata aonekane. Yani inakuwa ni aibu, kiufupi inakuwa ni aibu, inakuwa ni aibu. Na ndio maana babu yake Mtume Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi wa kike zaidi ya 10 na hana mtoto wa kiume hata mmoja. Lakini yeye alikuwa ni mtu ana akili zake, anasema mimi ni muue mwanangu, subutu, simuui hata siku moja, nitaua nyenye, mimi nikamuue mwanangu, simuui. Sasa siku moja ameenda kuchota maji, ikatokezea mizozo, kuna mmoja akampinga mwenzake, wale wakahamaki wakamwambia Abu Talib, wewe Abdul Muttalib, wewe unasubutu vipi kutupinga sisi hali ya kuwa wewe huna mtoto wa kiume? Lile neno likamkasirisha lile. Mimi ndio sina mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuwa ni aibu, watu wanakusema vibaya, watu wanakutenga, watu wanakususa, watu hawashirikiani na wewe. Akakasirika sana, halafu akatamka maneno mazito akasema, la in razakani Allahu asharata auladin, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ataniruzuku watoto 10, la adhbahanna wahidan qurbanan ila Allah, nitamchinja mmoja, yule wa mwisho nitamchinja kwa ajili ya sadaka tu, ile furaha yangu, wa mwisho nitamchinja. Akasema maneno na ninadhiri lazima itekeleze. Fadaratil ayyam, masiku yakapita. Warazakaha Allahu waladan tilwa al-akhar, Allah akamruzuku watoto mmoja baada ya mwingine, wanakuja tu watoto 9, 10 mpaka akafika 10. Itabidi atekeleze nadhiri yake. Na wa 10 alikuwa ni nani? Alikuwa anaitwa Abdullah ambaye ni baba yake Mtume. Itabidi amchinje, na Abdullah akawa anampenda sana, na hivyo ndio inavyokuwa mara nyingi yule mtoto wa mwisho anakuwa anapendwa. Suila al-Arabiyu, aliulizwa jamaa mmoja Mwarabu, mtoto yupi ambaye unampenda zaidi? Akasema jawabu zuri sana, saghiruhum hatta yakbur wa ghaibuhum hatta yaud wa maridhuhum hatta yashfa. Katika watoto ambaye anapendeza zaidi kwangu ni yule mdogo wao mpaka atakapopata mwenzake, wa ghaibuhum hatta yaud, na aliyekuwa mbali mpaka atakaporudi, wa maridhuhum hatta yashfa, na yule mgonjwa mpaka atakapopoa. Hao ndio watoto ambao ninawapenda zaidi. Sasa huyu alikuwa anapendwa kwa sababu wa mwisho. Abdul Muttalib akasema hata siku moja huyu simchinji. Sasa kama humchinji itabidi ufanyeje? Itabidi umtolee fidia ngamia 100. Ngamia 100 ni sawa sana gari za Prado 100. Pesa nyingi sana uzitoe hizo. Ngamia 100 nimtolee fidia. Ndiyo, lakini kuna njia ya shortcut unaweza ukapita. Unatoa ngamia 10, unapewa nafasi ya kupiga kura. Kura unaweka kikaratasi kimoja unachinja, kikaratasi kimoja humchinji mwanao. Unavikunja vile vikaratasi alafu unarusha. Baada ya kwamba ushatoa ngamia 10 tayari, unarusha vile vikaratasi alafu unachagua kimoja. Ukichagua chinja, maana yake unamchinja mtoto wako. Ukichagua usichinje, maana yake ndo kashapona. Akapiga kura, kwa bahati mbaya ikatoka mchinje mwanao. Itapiga apige tena kura, atoe ngamia tena 10 wakawa 20. Akapiga kura ikatoka mchinje mwanao, akatoa ngamia wengine wakawa 30. Ikapigwa kura mchinje mwanao, ikafika mpaka ngamia 100. Sasa walipofika ngamia 100 akaambiwa basi, sasa imetimia ile idadi ambayo ulikuwa unatakiwa utoe mwanzo. Sasa mtoto wako ameokoka na kuchinjwa. Kwa mtume kaokoka na kuchinjwa. Ndio maana mtume katika maneno yake ya hadithi anasema, ana ibn dhabihaini, mimi ni mtoto wa watu wawili ambao wamenusurika na kuchinjwa. Adhabihu alawwal Ismail amenusurika na kuchinjwa akaletwa kondoo, na wa pili na babu yangu ni baba yangu Abdullah, badala yake ikatolewa fidia ya ngamia 100. Kwa hiyo walikuwa wanawachukia watoto wa kike. Na sababu ya kwamba wanawachinja watoto wa kike, wanasema kwamba mwanamke hana faida katika jamii. Halafu mwanamke ana mambo ya aibu. Aibu yake ya kwanza, anapenda kuomba, mutasawilatun, anapenda sana kuomba, ngaie ngaie, hatoki katika vijumba vya watu, mara leo kenda kuomba chumvi, mara leo kenda kuomba bizari, mara leo kenda kuomba mchele, mara leo kenda kuomba nini, yani ndio tabia yake. Sasa jamani, ndio tatizo hilo. Kama hana je, ndio akae tu hivi hivi? Mbona walikuwa wajinga kiasi hichi hawa jamaa?
Na wanasema pia vile vile mwanamke alikuwa anatia aibu wakati wa msiba, alikuwa anapenda sana kulia. Maana yake unatakiwa ukomae hivi, hata kama umefiliwa na nani unakomaa ulii, lakini mwanamke yeye analia tu, analia tu. Sasa kwa kuwa kulia sana ndo imekuwa tatizo. Sasa mtu asilie wakati amefiliwa. Mbona mnawadhalilisha wanawake? Ndio maana Qur'ani ikaja ikamkomboa mwanamke. Msiwaue watoto wenu, wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiwe watoto wenu wa kiume, kwa sababu kuna wengine mpaka watoto wa kiume wanawaua. Wengine wao walikuwa wakiwa watoto wa kike tu, wengine walikuwa wanawaua watoto wa kiume. Na watoto wa kiume walikuwa wanauliwa kwa sababu akizaliwa wa kwanza mwanamume, wa pili mwanamume, wa tatu mwanamume, wa nne mwanamume, wa tano mwanamume. Mzee anasema hivi vidume vitano vinanitosha mimi. Atakayekuja yoyote sasa hivi kama mwanamume mwanamke chinja. Kwa sababu gani mwanamume anachinjwa? Kwa sababu atatia hasara nyumbani, kilo za mchele zitakuwa nyingi. Sasa wanaume walikuwa wakiuliwa kwa sababu gani? Wanatia hasara nyumbani, wanafilisi. Wanawake wanauliwa, wanachinjwa kwa sababu gani? Kwa sababu wanatia aibu. Kwa hiyo wanaume walikuwa wanachinjwa hivyo, wanawake walikuwa wakizikwa wakiwa wako hai. Allah akazungumza kuhusu kesi ya wanaume, wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, na katika aya nyingine, wala taktulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri. Kuhusu wanawake, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, watoto wa kike watakapoulizwa kwa makosa gani umeuawa, kwa makosa gani umeuawa. Na katika vitabu vya historia vimetusimulia hivi, katika mlango, katika kitabu cha Khulasat Nuri Yaqini mlango nambari 13 anasema kana al-arabu qabla al-islam mushrikina ya'buduna al-asnama wa yuqaddisunaha wa kanu yaqtuluna awladahum khawfan min al-ju'i wal-faqri wa yadfununa banatahum wa hunna hayyatun khashyata al-'ari wal-'ayb wa kanu mutanafirina mutashajirin yuharibu ba'dhuhum ba'dha liawha al-asbab. Anasema kana al-arabu qabla al-islam mushrikina, kana al-arabu qabla al-islam mushrikina, Waarabu walikuwa kabla Uislamu ni washirikina, yaabuduna al-asnama, wanaabudu masanamu, wayuqaddisunaha, na wakiyatukuza, wakanu yaktuluna auladahum, na walikuwa wakiua watoto wao wa kiume, khaufan min aljui walfaqri, kwa kuogopea njaa na ufakiri, wayadfununa banatahum, wakiwazika watoto wao hali ya kuwa wako hai, wahunna hayatun, hali ya kuwa wako hai, khashyata al-ari wal-aib, kwa kuogopea aibu na fedheha. Wakanu mutanafirina mutashajirin, walikuwa wakikimbiana, walikuwa wakishambuliana, walikuwa wakipigana vita, liyuharibu ba'dhum ba'dha, wakipigana vita wao kwa wao, liawhal asbab, kwa sababu za kipuuzi, kwa sababu za kipuuzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokuwa Waarabu katika enzi zao za kijahilia. Na inasimuliwa katika habari ya Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake kwamba alikuwa katika utawala wake, kuna siku akikaa anacheka peke yake, anafurahi peke yake, na kuna wakati akikaa anakuwa analia sana peke yake, analia. Watu itabidi wamuulize, mbona kuna wakati tunakuona unafurahi peke yako? Akasema hichi ni kisa tokea kipindi changu cha ujahilia, tulikuwa tunaabudu Mungu tende. Tende tulikuwa tukiziabudu, tunatengeneza sanamu kwa tende. Ikitokezea safari, tunaenda safari zetu za kibiashara, tunamchukua Mungu wetu yule kwa ajili ya maombi. Chakula chetu inafika wakati kinamalizika. La namliku ta'aman illa al-aliha, hatumiliki chakula chingine isipokuwa chakula cha Mungu tende. Itabidi tulazimike kumla Mungu wetu. Tunaanza kumuomba radhi, ya Rabbi, e Mungu wetu, tutakuomba samahani kwanza, tumefikwa jamani, si tunaomba tule mkono wako kidogo tu. Yule Mungu ndo hasemi, ndo tende zitasema, hazisemi wala hazisikii. Basi Omar baada ya maombi yake marefu, baada ya kilio kirefu, anakata mkono. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Anakata mkono, alafu anakula. Mtu anamla Mungu wake. Da, jamaa alikuwa wajinga kweli kweli. Anamla Mungu wake. Kwa hiyo anasema mimi nikikumbuka hivi, da, nakuwa nacheka kweli kweli, yani nilikuwa nacheka kweli kweli. Yani namna gani tulivyokuwa wajinga sisi. Fajaa alislam fa akhrajana min adh-dhulumi dhulumati al-jahli ila anwari al-ma'rifati wal-ilmi, ikatutoa katika giza ikatupeleka katika mwangaza na nuru. Haya, kuhusu hii kulia ilikuwaje? Kwambia da, ni kisa cha kusikitisha kweli kweli. Nimepata mtoto wa kike. Mtoto wa kike yule mama yake nikataka nimchinje, nimfukie. Mama yake kaniambia mwache kwanza, usimchinje.
Na mama mtu alikuwa anania kwamba huyu mtoto asichinjwe, abaki hai. Sasa usimchinje, tumsubiri mpaka awe mkubwa alafu tutamfukia. Basi nikamsubiria mpaka ikafikia wakati yule mtoto akawa na umri wa miaka 5. Mtoto alikuwa ni mtoto ambaye kafanana na mama yake, mtoto mzuri, alikuwa anapendeza kwa baba yake, alikuwa anampenda baba yake, na kweli alikuwa akimpenda baba yake. Unaona, alikuwa hatoki katika mapaja ya baba yake, mtoto wa kike huyo. Sasa siku hiyo Omari anajiuliza, huyu mtoto huyu nitakaa naye mpaka lini huyu? Simchinji. Siku hiyo akamwaga mkewe, mke wangu na safari, lakini safari hii naomba nitoke na mwanangu nikaenjoy. Yaani kama nataka nielekee Forodhani sasa hivi na mwanangu tukaenjoy shawarma na pizza. Unaona? Mama mtu yale mambo ya kuchinja chinja yale akawa hajafikiria, kwa sababu tushakaa muda mrefu tena, baba anampenda mtoto wake tena, akawa yale mawazo hana tena kwamba labda huyu akimchukua ataenda kumfukia. Anaona labda safari zake za kawaida tu, amchukue basi, hamna shida. Hamna shida. Akampeleka porini, akachukua jembe ambalo katoka nalo hali ya kuwa akajificha lisionekane. Yule Omar akaanza kuchimba shimo, anachimba shimo, anachimba shimo. Basi yule mtoto kwa mapenzi anavyompenda baba yake akawa anamsaidia kutoa dongo katika shimo lile, le michanga ikimuingia katika ndevu zake, baba mtoto yule anampangusa. Unaona mapenzi. Lakini Omar anasema wewe nipanguse vizuri, lakini utaingia huko katika shimo, maskini. Jambo la kusikitisha. Mwisho shimo lishakuwa kubwa, akachukua akasukumilia mbalini, akamsukuma mpaka chini, akaanguka kama nilivyosukuma hii simu. Akamsukuma, alafu akamfukia. Yule mtoto hana nguvu maskini, tani ya mchanga imemwangukia, anapiga zogo, baba baba baba, mpaka sauti haitoki tena, baba baba. Ndo basi tena Omar karudi, mtoto yuko wapi baba mtu? Nishamfukia. Ndio shafukia tena, una la kufanya tena, utalia utalia, ukimaliza utanyamaza, na kama utajiua jiue, ndio shafukia tena. Ni tukio la kusikitisha sana, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hii haithibiti. Yaani katika haki ya sahaba kama Omar, halafu itokezee jambo kama hili, hili jambo sio kweli. Wapo wanasimulia na wapo wengine wanakataa hicho kitu. Lakini hata kama hili jambo halijatokea kwa Omar, lakini kesi kama hizi zilitokea kwa watu wengine, ijapokuwa hatuwajui na kina nani na kina nani, na si Waarabu wengi, kwa sababu walikuwa sio wengi, ni baadhi tu katika makabila zaidi ya 300, ni makabila mawili tu ambao walikuwa na tabia hizi. Kwa Qur'ani ilivyokuja ikakemea, maana yake imewakemea kabila hili na watu wengine ambao hawana tabia hizi wasije wakaingia katika tabia hizi. Kwa hiyo wa idhal mau'udatu su'ilat, neno mau'uda katika lugha, neno wa'dun, wa'dun katika lugha maana yake athiqalu, athiqlu maana yake ni kitu kizito, mzigo mzito. Neno wa'dun maana yake athiqlu. Allah anasema katika aya maarufu, wala yauduhu hifdhuhuma, wala yauduhu hifdhuhuma, maana yake Mwenyezi Mungu haiwi zito kwake yeye kuvihifadhi vitu ambavyo vimo ndani ya mbingu na ardhi. La yauduhu la yuthqilu alaihi, maana yake haiwi ni jambo zito kwa Mwenyezi Mungu kuvidhibiti vitu ambavyo vimo katika mbingu na ardhi. Kwa alwa'du katika lugha maana yake athiqlu, maana yake mzigo mzito. Na mtoto aliyefukiwa akaitwa almauuda kwa sababu almauthuka maana yake ni mtu kiumbe ambaye amemiminiwa mzigo mzito wa tani za mchanga. Kwa hiyo almauuda maana yake mzigo mzito umemwangukia, ndio maana akaitwa almauuda, kwa sababu ni almathqula, yule ambaye amebebeshwa mzigo wa mchanga. Kwa hiyo wa idhal mauuda tusilat, mtoto wa kike atakapoulizwa bi ayi dhanbin kutilat, kwa makosa gani umeuawa. Hili swali hili istifahamu yufidu tawbihi, ni istifahamu, lakini lengo lake sio kwamba Allah anauliza hajui kinachoendelea, anajua, lakini lengo lake ni kisuto. Na jawabu hili hatakiwi kutoa mtoto, kwa sababu mtoto mdogo hazungumzi. Jawabu hili si la mtoto, kwa sababu mtoto hana makosa. Hili swali ataulizwa mtoto, lakini jawabu atatakiwa kujibu baba mtu. Kwa makosa gani umeuawa? Mimi sina makosa yoyote. Nani kakuua? Baba. Baba mtu, ilikuwaje ukamuua? Na wengine wanazuoni wakasema kwamba swali halijaelekezwa kwa baba mtu kwamba wewe baba mtu utaulizwa siku ya kiyama, kwa nini wewe baba ulimuua mtoto? Halijaelekezwa kwake yeye, Kwa sababu kama kwamba yule baba mtu kutokana na ukorofi aliofanya hastahiki hata kuulizwa. Maanake we baba mtu wewe, kaa kando, kaa kando, we hustahiki hata kuulizwa, kaa kando kabisa, toka kabisa mbele ya uso wangu. Tutamuuliza huyu mtoto, kwa sababu wewe hustahiki hata kuulizwa kutokana na kosa ulilotenda, hustahiki hata kujitetea. Wa idha almauudatu suilat, mtoto wa kike atakapoulizwa, bi ayi dhanbin kutilat, kwa makosa gani umeuawa, kwa makosa gani umeuawa. Wa idha suhufu nushirat, magazeti, vitabu vitakavyogaiwa. Suhuf ni mafaili ya amali ambayo mtu anakuwa ameandikiwa, na kila mtu anakuwa ana malaika wawili, Raqib na Atid, malaika ambaye anaandika matendo ya waja wema na malaika ambaye anaandika matendo ya waja waovu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli na kitendo chochote ambacho kitatendwa na kutamkwa na binadamu huyu isipokuwa kuna malaika ambao wanaandika, Raqib na Atid. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami lilabid wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hakika kila binadamu ana malaika wawili, ni malaika watukufu, ni waandishi, wanajua yote mnayoyatenda. Hili daftari siku ya Kiyama, wapo ambao watapewa daftari hili na kufurahikia kile kilichoandikwa katika buku lile. Wa minhum man yasuu ma kutiba lahum fi hadhihi dafatir, na kuna wengine watahuzunika kwa kile kilichoandikwa katika mabuku yake. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'un. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabia, atasema njooni musome kitabu changu. Hatasoma peke yake, atasoma yeye na atatamani na watu wengine wasome kitabu kile. Katika aya nyingine faulaika yaqrauna kitabahu, wote watakuwa wanasoma kitabu chake. Atasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina hakika kwamba nitakutana na hisabu yangu hii. Fahuwa fi ishatin radhiya, mtu huyu ataishi katika maisha yenye kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo iliyokuwa ya juu. Kutufu hadania, matunda yake yako chini chini. Wataambiwa kulu, kuleni, washirabu, na kunyweni, hanian, katika hali ya kustarehe na kuenjoy. Bima aslaftum, haya ni malipo kwa yale ambayo mmeyatanguliza nyuma. Fil ayami khaliya, katika masiku yaliyopita. Halafu Allah akazungumza watu wa motoni watakapoa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, yaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema bora singepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, bora nisingejua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora ningekufilia mbalini huko. Ma aghna anni maliya, mali yangu hajanifaa. Halaka anni sultania, ufalme wangu umeangamia. Allah atamwambia malaika, khudhuhu, mchukueni huyo, faghulluhu, mfungeni, thumma aljahima salluhu, ikisha mtumbukizeni katika moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, ikisha mumfunge minyororo ambayo ina dhiraa 70. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kwa sababu huyu alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hajihimizi kuwalisha maskini. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, leo atakuwa hana mwombezi. Wala ta'amun illa min ghislin, wala hatakuwa na chakula isipokuwa usaha. La yaakuluhu illa alkhati'un, hatakula chakula hicho isipokuwa wakosefu wa adabu wenye kutenda madhambi. Wa idha suhufu nushirat, madaftari yatakapogaiwa, madaftari siku ya Kiyama yatakapogaiwa. Mshairi Al-Qahtani anasema katika nunia yake, Walkutubu yaumaidhin, anasema yaumul qiyamati law alimta bihaulihi lafararta min ahlin wa min awtani yaumun abusun qamtarirun sharruhu watashibu fihi mafariqul wildani walkutubu yaumaidhin tatayaru fil wara bishamailil aidi wa bil aimani. Anasema siku ya kiyama ni siku nzito sana. Kama utakuwa unajua vile vitisho vilivyokuwepo katika siku ile, basi utawakimbia watu wako. Halafu akasema walkutubu yaumaidhin tatayaru fil wara, na mafaili siku hiyo yatagaiwa kwa wenyewe, kwa wanadamu. Bishamailil aidi, wapo watakaopewa kwa mikono yao ya kushoto, wa bil aimani, na wapo watakaogaiwa kwa mikono yao ya kulia. Wa idha suhufu nushirat, madaftari yatakapogaiwa. Wa idha samau kushitat, na mbingu itakapokunjwa kunjwa. Wa idha aljahimu suirat, na moto wa jahimu utakapokolezwa. Suirat maana yake utakapokolezwa, utakapoandaliwa vizuri. Wa idha aljannatu uzlifat, na pepo itakapopambwa, pepo itakapokurubishwa, pepo itakapopambwa, pepo itakapokurubishwa. Wa idha aljahimu wa idha aljannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdharat, nafsi hapo ndio itajua kile ilichotanguliza katika mema na katika maovu. Hapa kuna viapo 12 katika hizi aya. Kama utachunguza kuna viapo 12. Sita, mambo sita katika hayo yaliyotajwa hapo yatatokea hapa hapa duniani na mambo sita yatatokea siku ya Kiyama. Manake sita yatatokea duniani na kutokea kwake ni dalili kwamba kiyama kimefika. Halafu baada kuna mambo sita mengine yatatokea baada ya watu kushafufuliwa. Tukianza sita ya mwanzo duniani, idha shamsu kuwirat, jua kukunjwa kunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, nyota kupuputika. La pili hilo. La tatu, wa idha aljibalu suyirat, majabali yatakapoendeshwa mbio. La nne, wa idha alisharu utilat, wanyamapori watakapokusanywa pamoja. La tano, wa idha alwuhushu hushirat, wanyamapori. Wa idha alisharu utilat, ngamia atakapoachwa. Wa idha alwuhushu hushirat, wanyamapori watakapokusanywa. La sita, wa idha albiharu sujirat, bahari zitakapowashwa moto. Kwa hiyo hayo ni mambo sita ambayo yatatokea hapa duniani. Halafu kuna mambo sita ambayo yatatokea baada ya watu kufufuliwa. Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapochanganywa. Kwa tafsiri zote mbili, ikiwa kuchanganywa nafsi na viwiliwili vyao, maanake wanapotoka makaburini, maanake tayari washatoka makaburini tayari, au kuchanganywa watu wa motoni na watu wa motoni wenzi wao na watu wa peponi na watu wa peponi wenzao, maanake ni siku ya kiyama pia hiyo. Wa idha nufusu zuwijat, tukio la kwanza kuchanganya kwa nafsi. Hayo ni matukio sasa hivi yatatokea siku ya kiyama baada ya kufufuliwa. Wa idha almauudatu suilat, mtoto wa kike atakapoulizwa siku ya kiyama. La pili hilo. La tatu, wa idha suhufu nishat, madaftari atakapogaiwa. La nne, wa idha samau kushitat, mbingu itakapokunjwa kunjwa. Wa idha aljahimu suirat, na moto utakapokolezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na pepo itakapopambwa, itakapokurubishwa. Jawabu alqasam, alimat nafsum ma ahdharat, nafsi itajua kile ilichotanguliza. Ahdharat ilicho, bimaana amilat, ilichotenda duniani kama ni mema au maovu. Fala uqsimu bil khunnas, naapa na nyota. Nyota hizo aljawari zinatembea, alkunnas na kujificha. Manake ni nyota ambazo zina sifa ya kutembea, zinadhihiri halafu zinajificha, zinatembea zinajificha, zinatembea zinajificha. Aljawari bimaana tajiri, zinatembea. Alkunnas bimaana takhtafi. Na ukikaa saa nyingine usiku utakuta kama nyota fulani inatembea kwa kasi, halafu baada ya muda tu unaona haioni tena, unakuja kuiona ile kule, unakuja kuona shajificha, unakuja kuiona iko mbele huko. Ndio zile aljawari alkunnas, zinadhihiri na kujificha, zinadhihiri. Allah ndo anaapia na kitu hicho, aljawari alkunnas.
Walaili idha asas, na ninaapa na usiku unapoingia. Wasubhi idha tanafas, na ninaapa na asubuhi unapovuta pumzi. Naapa na asubuhi inapovuta pumzi. Maana yake tanafas inapofika, asubuhi inapofika, usiku unapoingia na asubuhi inapofika. Innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni kauli ya mtume aliyekuwa mtukufu, ni kauli ya mtume ambaye ni mtukufu. Hapa kuna tafsiri mbili, wapo wanaosema kwamba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wapo wanaosema ni Jibril, lakini kauli yenye nguvu ni Jibril kwa sababu ya aya za mbele. Innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni kauli ya mjumbe aliyekuwa mwenye heshima, dhi quwwati, mwenye nguvu, Jibril huyu, inda dhil arshi makin, ana nguvu tena huko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, mwenye cheo kikubwa huko kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Al-arsh, tafsiri ya haraka haraka ni kiti, kiti cha enzi. Lakini arshi inapotajwa kwenye Qur'ani maana yake kiti cha Mwenyezi Mungu, mimi mara nyingi na tafsiri ikulu, si tafsiri kiti. Arshi maana yake ni ikulu, ni mamlaka na sio kiti. Na wapo wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amekaa kwenye kiti, sio sahihi. Mwenyezi Mungu hajakaa kwenye kiti na wala hakai kwenye kiti, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu anakaa kwenye kiti, hapo yatakuja maswala chungu mzima, maswala ambayo yatakosa majawabu yake. Mwenyezi Mungu hakai kwenye kiti, kwa sababu yoyote anayekaa kwenye kiti lazima itakuja kwake yeye moja kati ya hali mbili. Hiyo lazima, hakuna hali ya tatu, ni mbili tu. Moja itamtokezea yeye, ima kile kiti kitakuwa kiduchu kuliko yeye mwili wake vile alivyo. Ikiwa hivyo, ina maana kile kiti kitambana au kitakuwa hakimwenei kabisa, maana yake atakuwa ile kukaa atakuwa hawezi, maana yake yeye mwili wake mkubwa na kile kiti kitakuwa kidogo. Hiyo ni hali ya kwanza, ima kiti kimbane, kiti hakimtoshi. Au hali ya pili, kiti kiwe kinamtosha. Na nikisema kiti kiwe kinamtosha, maana yake amekaa kwenye kiti na kuna nafasi japo ndogo imebaki, ndio kiti kinakuwa kimemuenea, kimemtosha. Ni hali mbili tu basi, hakuna hali nyingine ya tatu. Hali hizi mbili ukizipeleka kwa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unasema kwamba Mwenyezi Mungu kakaa kwenye kiti, ni shiriki kubwa sana. Maana ukisema kwamba Mwenyezi Mungu amekaa kwenye kiti na kiti kimemuenea, kimemtosha kabisa, ina maana kiti ni kikubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Yaani kile kiti alichokikalia Mwenyezi Mungu ni kikubwa kuliko hata yeye mwenyewe. Ndio hivyo. Sasa angalia, mimi nimekaa kwenye msikiti, nimekaa katika sehemu ya msikiti, lakini kuna nafasi nyingine zimebaki. Maana yake nini? Maana yake huu msikiti ni mkubwa kuliko mimi. Lakini ikiwa huu msikiti huu mimi sina nafasi ya kukaa, maana yake nini? Maana yake mimi mwili wangu ni mkubwa kuliko hata huu msikiti. Wewe kama utaichukua meli ya Azam Silk ile inayokwenda Pemba alafu uingize katika msikiti, itakuwa haingii kwa sababu meli ni kubwa kuliko msikiti. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu kakaa kwenye kiti kaenea, ina maana kiti ni kikubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Inawezekana kweli hiyo? Haiwezekani. Na ukisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kiti, ina maana kiti Allah hakimuenei. Ina maana kiti kinambana, hata kama ataforce kukaa, maana yake kitakuwa kinambana. Na hapo kutakuwa kuna mapungufu mengine ya Mwenyezi Mungu kwa kushindwa kutengeneza kiti ambacho ni saizi yake. Ina maana Mwenyezi Mungu ameshindwa kukitengeneza kiti ambacho kinamfaa, ni saizi yake. Hiyo pia vile vile. Halafu ukisema Mwenyezi Mungu kakaa kwenye kiti, bila shaka kiti kimeumbwa, mwanzo kilikuwa hakipo, kwa sababu mwanzo alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake, yeye peke yake, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna kiti. Sasa kabla ya hicho kiti hakijaumbwa, Mwenyezi Mungu alikuwa amekaa sehemu gani? Ina maana mwanzo alikuwa hajakaa kwenye kiti, alikuwa yupo tu, alafu baadaye akaamua kuumba kiti.
Maana lazima kitakuwa kiti kimeumbwa. Haiwezekani kwamba kiti kimezuka tu, lazima kiwe kimeumbwa. Ameumba kiti, halafu kile kiti baada ya kukiumba ndo akaeka, halafu akakaa. Yaani hizi fikra zinakujaje yani hivi? Yaani ni mambo ambayo hata akilini hayaingii kabisa. Fikra potofu. Kwa hiyo mimi kusema kwamba Mwenyezi Mungu kakaa kwenye kiti, hicho kitu moyo wangu bado haujapata utulivu. Na nikikuta neno arshi kwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, si tafsiri ni kiti, sio kiti. Arshi maana yake ni ikulu, mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Rais mwenye kiti. Kile kiti sasa hiki kinakaliwa na nani? Maana yake mamlaka ameyachukua nani? Madaraka nani kachukua? Maana yake al-arshu, maana yake ikulu ile. Sasa dhi quwwatin, Jibril ana nguvu, inda huko dhil arshi, katika ikulu ya Mwenyezi Mungu, katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Ekesha basi muta'in, anatiiwa na malaika wote. Hii ni dalili kuonyesha kwamba Jibril ni malaika mkubwa kuliko malaika wote. Muta'in, anatiiwa na malaika wote. Thamma, hapa kuna viraa viwili. Kuna kiraa kinatiwa bifathi thaa, kwa kuitia fatha the, bali muta'in thamma amin. Na kuna kiraa chengine bidhammi thaa, kwa kuitia dhamma the, muta'in thumma amin. Ikiwa utasema thamma inakuwa ni ismun dharfu makan lilba'id, na ikiwa utatia dhamma inakuwa ni harfu mabni ala alfathi. Kwa hiyo ukisema muta'in thamma, manake muta'in thamma, anatiiwa huko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Amin, sifa nyingine ni mwaminifu. Na ukisema muta'in thumma, manake muta'in anatiiwa, thumma ekesha, amin mwaminifu. Kwa hiyo muta'in ni mwenye kutiiwa, lakini kiraa chenye nguvu ma athbatahu al-Mushafu al-Uthmani ni kile kiraa ambacho kimethibitishwa na Uthman ibn Affan cha kuitia fatha the, muta'in thamma amin, kwa sababu hao waliosema thumma ikhtalafu fi irabihi, wakatofautiana katika irabu yake. Thumma hal yufidu rutba at-tartibiyya au la yufidu tartibiyya? Kuna mjadala mkubwa sana hapo. Hiyo thumma, je, yufidu tartiba au la yufidu tartib? Kwa hiyo muta'in ni mwenye kutiiwa, thamma huko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, amin sifa nyingine ni mwaminifu. Sifa nyingine ni mwaminifu. Sasa hapo baada ya kuzungumzwa Jibril, anazungumzwa Mtume. Wama sahibukum bimajnun, hakuwa huyu rafiki yenu mwandazimu. Hapa kuna hikma kubwa. Kwa nini Qur'ani isiseme wama Muhammadun bimajnun, hakuwa huyu Muhammadi mwandazimu? Ametumia neno sahibun. Wama sahibukum bimajnun, ametumia neno sahib, hakuwa huyu rafiki yenu mwandazimu. Maana yake nini? Nyinyi mnamwita Muhammad mwandazimu, mnamwita Muhammad nani? Mwandazimu. Lakini huyu si mwandazimu tena, huyu ni rafiki yenu kabisa, ni rafiki yenu. Kwa vile huyu ni rafiki yenu, bila shaka mtu anamjua rafiki yake vizuri sana. Maanake nyinyi mnatambua kwamba huyu ni mkweli, ni mwaminifu na ni mtume kweli na ni rafiki yenu, lakini mnajitia pambani. Ni rafiki yenu kwa sababu nyinyi mnampelekea amana zenu, mnapeleka pesa zenu. Yeye Muhammad, we na milioni zangu 3 mkamatie mpaka mwezi ujao, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mnamuita mwandazimu, alafu unamletea pesa zako anakukamatia. Kama kweli mwandazimu ungemletea pesa huyo, alafu siku ya pili ushampa pesa yako, siku ya pili kujao chizi huyo, chizi huyo. Sasa huyu mnampa pesa zenu, ni rafiki yenu huyo. Ndo Allah akasema wama sahibukum bimajnun, huyu ni rafiki yenu lakini mnajitia uchizi. Makafiri wamemwita Muhammad majina tofauti, wamemwita majnun, mwandazimu, wakamwita sahiru, mchawi, wakamwita udhunun, kisikio, wakamwita kahinun, kohani, wakamwita kadhabu, ni muongo. Lakini haya majina hayakuzuka tu, Limekuja jina moja baada ya jingine. Haya majina yamekuja kwa step, kwa daraja tofauti. Kwanza walikuwa wamemwita kadhabu, muongo, kadhabu, muongo. Wakawa wanaeneza propaganda hizi, Muhammad yule ni muongo sana, yule muongo. Lakini watu wenye akili zao wakakaa na wanapima, kweli muongo anaweza akawa hivyo? Muongo anaweza akazungumza maneno yenye hekima na maneno yenye mantiki kama haya? Huyu si muongo. Wenye akili zao wakapima, akaona kweli propaganda ikawa imepita tu, haina soko. Wakabadilisha, akasema hii muongo hii hatujapata soko hii. Kwa hiyo sasa tumuite jina jingine, tumuite kohani. Kohani kwa tafsiri zao manake ni mtu ambaye amewakuta watu wana uzalendo wao na mila zao. Sasa yeye ametoka mbali, anataka akutoeni katika mila zenu na uzalendo wenu, akupenda nchi yenu na kupenda desturi zenu na mambo yenu, ili akupeleke katika lile jambo lake. Huyo ndio kohani katika tafsiri za Makureshi kipindi kile. Manake anakutoeni nyinyi katika uzalendo wa nchi yenu. Huyo ndo nani? Anakuwa kohani. Wakawa wanamuita kohani, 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 kohani. Lakini wenye akili wakakaa wakawa wanalipima ili huyu kweli anaweza akawa kohani huyu? Sio kweli, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu akawa anapima, anaangalia kwamba huyu Muhammad mnamuita kohani na wakati yeye ni mzalendo mkubwa wa nchi yake kuliko hata nyinyi ambao mnajiita nyinyi mnamuita yeye kohani. Yeye ana uzalendo wa nchi ya Makka kuliko hata nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nakuta katika Qur'ani yake ya Makka anauzungumza mji wa Makka, watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin, na hapa na huu mji wa Makka ambao una amani. Huyu mtu ana uzalendo kweli, huyu anauzungumza mji wa Makka kwamba una amani. Naona huyu kwamba ana uzalendo kuliko hata nyinyi. Vipi mnamuita nyinyi, mnamuita yeye kohani? Kohani nyinyi, la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi wa walidin wa ma walad. Na hapa na mji huu wa Makka, na wewe Muhammad ni mkazi halali na ni mzalendo kabisa katika mji huu wa Makka, vipi ataweza kuwa kohani? Wenye akili wakaona nyinyi mnamuita kohani, lakini ile jina halina soko lolote, limepita bure. Wakaona bora abadilishe, wakaanza kumwita mchawi. Mchawi. Hili la mchawi ndio kidogo likapata muda kidogo, lakini wakiangalia wanaona kwamba huyu Muhammad si mchawi. Kwa hiyo zilienda stage tofauti. Mwandazimu aliitwa. Kweli mwandazimu anaweza kuzungumza maneno kama haya? Majina tofauti. Kwa hiyo wama sahibukum bimajnun. Tumebakisha dakika 6 tu kumaliza hii sura, dakika 6 tumebakisha. Wama sahibukum bimajnun, hakuwa huyu rafiki yenu ni mwendawazimu. Hapa tutaje faida moja ndogo kidogo muhimu sana kwa wale wenye misahafu wanaoangalia, hebu waiangalie hiyo neno sahibun, mchoro wake namna ilivyoandikwa. Hii neno sahibun katika Qur'ani ina uandishi wa aina mbili. Saa nyingine herufi ya swadi utaikuta inagandana na herufi ya he. Huo ni uandishi wa kwanza. Halafu baadaye juu ya swadi kinatiwa kialifu kidogo tu, kile kialifu cha mchoro cha mada. Huo uandishi upo katika Qur'ani. Ina swadi inachorwa hali ya kuwa imegandana na herufi ya he, inaandikwa kama neno sahiba. Sahiba kama sahiba vile inavyoandikwa kitendo cha sahiba, swadi inagandana na he, isipokuwa ile inakuwa inatiwa alifu juu kidogo tu, inakuwa inachorwa kialifu kile, inasomeka swahibu. Huo ni uandishi wa kwanza. Na uandishi wa pili ni kama huo tunauona hapo katika sura yetu hiyo, wama sahibukum bimajnun, inaandikwa swadi, lakini swadi hiyo inakuwa haijagandana na he, isipokuwa kuna alifu ya kusimama juu, alifu ndio imegandana na he, halafu kuna he ambayo imekaa peke yake. Katika aina mbili ya uandishi maana zinatofautiana. Aina mbili za uandishi maana zinatofautiana. Qur'ani ikitaja swahibu katika Qur'ani ni rafiki. Swahibu manake rafiki, lakini marafiki wako aina mbili. Kuna rafiki lakini dini zenu tofauti. Ni rafiki, urafiki wenu kwamba mnakaa nchi moja, mnakaa mtaa mmoja, au pengine nyinyi mna ujamaa, ni ndugu, lakini dini tofauti.
Huo ni urafiki wa kwanza. Lakini kuna rafiki kwamba wewe unakaa nchi moja, unakaa mtaa mmoja, lakini pia vile vile na dini yenu ni moja. Huo ni urafiki wa pili. Maanake urafiki wa pamoja na wa dini. Na kuna urafiki wa pili ni urafiki wa pamoja tu, lakini dini tofauti. Sasa hii swahibu imezungumzwa katika Musa na Firauni, sahibu wake. Lakini urafiki wao, ukaribu wao ni wa nchi moja, kwamba Musa ni mtu wa Misri na Firauni ni wa Misri, lakini dini tofauti. Katika sura Kafi, idh qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, kuna jamaa mmoja kafiri ni tajiri mkubwa sana, ana shamba kubwa, lakini kuna jamaa mmoja maskini ni mcha Mungu. Ni marafiki hawa, lakini dini tofauti. Sasa rafiki akamnasihi rafiki yake, wewe ni tajiri lakini muogope Mwenyezi Mungu. Idh qala li sahibihi, ni swahibu, lakini urafiki wao kwamba wanakaa pamoja ni marafiki, lakini dini tofauti. Sasa leo nakupa faida moja, ihifadhi. Qur'ani ikimzungumza rafiki, lakini urafiki ule ikawa ni dini tofauti, basi unakuta he na swadi hazigandani, zinakuwa zinatengana. He na swadi hazigandani katika uandishi, zinatengana. Ikiwa swahibu anayezungumzwa hapo maana yake ni rafiki tu wa ujamaa, lakini dini tofauti, au ni rafiki kwamba mnakaa mtaa mmoja, au ni rafiki kwamba nyinyi mmekutana katika moja ya mazingira fulani katika maisha yenu, lakini dini zenu mazali ni tofauti. Utakuta uandishi wake inaandikwa kama hiyo swahibu ilivyoandikwa katika hiyo aya. Sasa wama swahibukum, hakuwa huyu rafiki yenu. Makuraishi wanaambiwa kwamba Muhammad ni rafiki yenu, ni rafiki kwa sababu ndani yake wanakaa pamoja mtaa mmoja, akina Abu Jehli wanakaa mtaa mmoja. Na pia katika hao makafiri wako wengine ni baba zake Mtume. Katika makafiri kuna maami zake Mtume. Abu Lahabi ni kafiri mpaka imekuja sura nzima ikimlani, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min. Ami yake Mtume amelaaniwa, lakini ni jamaa, ni swahibu, ni mtu wake wa karibu, lakini dini tofauti. Abu Talib yupo naye, ni ami yake Mtume, tena kamlea Mtume tokea na miaka 8 mpaka Mtume anapewa utume, mpaka anakufa Mtume katika nyumba ya Abu Talib. Ni rafiki yake, ni jamaa yake wa karibu, lakini dini tofauti. Makuraishi ni rafiki yao Mtume, wanampelekea pesa zao, wanaishi naye pamoja, lakini dini tofauti. Kwa vile kuna utofauti wa dini, Allah akatenganisha kati ya he na swadi. Kule kutenganishwa maana yake kwamba hawa kama zilivyotengana hizi herufi, na hawa dini zao pia zimetengana. Na yule rafiki ambaye anakuwa ni rafiki wa mtaa na rafiki wa dini, ile he inakuwa inagandana. Kama vile he na swadi zimegandana, basi hawa dini zao pia moja inakuwa ziko pamoja. Maana yake hawa wanashikamana katika mtaa na wanashikamana katika dini, maana yake wameshikamana pamoja na watashikamana peponi, watakuwa pamoja hivi. Kwa ukiona he na swadi zimegandana, maana yake ni mashikamano ya dini yaliyokamilika. Na ukiona zimeachana, maana yake hawa wameshikamana katika kitu fulani, lakini wameachana katika dini. Sijui tunafahamiana. Wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuqil mubin. Muhammad amemwona Jibril katika safari yake ya Isra katika upeo wa wazi. Al-ufuqil mubin maana yake amemwona live katika umbile lake la malaika. Na Muhammad amemwona Jibril katika maisha yake yote katika umbile lake la malaika mara mbili. Wakati wa anashushiwa aya za Iqra mara kwanza, Muhammad kamwona Jibril katika umbile lake la malaika. Na wakati wa pili alipoenda katika safari yake ya Isra na Miraji. Lakini mara zote zilizobaki Jibril anakuja katika umbile la binadamu, anajifananiza na sahaba mmoja ambaye ni msafi sana, anaitwa Dihyatu al-Kalbi. Dihyatu al-Kalbi. Kwa hiyo walaqad raahu bil ufuqil mubin, Jibril amemwona mtume katika upeo wa wazi, manake live kabisa. Wama huwa ala al-ghaibi bidhanin. Pana visomo viwili, kisomo cha dhadi na kisomo cha dhe. Dhadi dada yake ni swadi, dhe dada yake ni twe. Sasa ima usome bidhanin au bidhanin, kwa dhe au kwa dhadi, na ukibadilisha herufi na maana tabani itabadilika. Wama huwa, hakuwa huyo Muhammadi, Ala alghaibi, kuhusu huu wahi ambao tunamteremshia, bidhanin, kwa vwe ndugu yake twe, manake amekuwa si mwenye kutuhumiwa. Manake hii Qur'an tunamshushia, manake haijawa ni sababu ya yeye kutuhumiwa kama mnavyomtuhumu kwamba ni mwendawazimu, kachizika, mchawi. Hapana. Bidhanin, kwa sababu asili yake dhanna yadhunnu dhanina watadhunnuna billahi dhununa. Dhanna amedhania tu, ametuhumu tu. Kwa bidhanin hakuwa ni mwenye kutuhumiwa. Na kwa dhadi ndugu yake Swadi, maana yake hakuwa huyu Muhammadi ni mwenye kubania wahi ambao anashushiwa. Na hii kesi tushazungumza katika Abasa kwamba Muhammadi habanii chochote katika wahi anoshushiwa. Maana yake kile kinachoshushwa ndicho anachokizungumza, sio mbakhili. Bibakhilin bimaana bidharin. Wama huwa biqauli shaitani rajim, na hii Qur'ani sio kauli ya shetani aliyelaaniwa. Fa aina tadhhabun, mnaenda wapi? Maanake katika haya madai ambayo mnayadai nyinyi, mnaenda wapi mpaka mnatoa madai haya? In huwa illa dhikrun lil alamin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Al alamin, ukishamtoa Mwenyezi Mungu vitu vyote vinaingia katika neno al alamin. Liman shaa minkum an yastaqim, yoyote ambaye anataka kuokoka na kukaa katika mstari aliyokuwa sawa, basi aifati Qur'ani hiyo. Wama tashauna, na hakuna ambaye atakayetaka, hakuna atakayeamua kufanya hivyo illa an yasha Allah, isipokuwa apewe taufiki na Mwenyezi Mungu katika hilo. Rabbul Alamin, Allah ambaye ni mlezi wa watu wote, ni mlezi wa watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri kwa mukhtasari ya suratu At-Takwir. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man arada an yara alqiyamata ra'ya al-aini falyaqra surata at-Takwir wa surata al-Infitar wa surata al-Inshiqaq. Yoyote ambaye anataka kukiona kiyama kwa mtazamo uliokuwa wa hali ya juu, basi asome sura tatu: suratu Takwir na suratu al-Infitar na suratu al-Inshiqaq, kwa sababu ndani yake kuna matukio ya siku ya kiyama. Na kuona siku ya kiyama hapa haikusudiwi kuona kwa macho kwamba labda tumeshaisoma suratu at-Takwir kwamba tutakiona kiyama kile pale. Hapana, maanake kukiona hapo bimaana kukifahamu, kukifahamu barabara vile kiyama kilivyo, kwa sababu neno raa katika lugha ya Kiarabu inakuja maana yake ameona kitu, na raa maana yake amefahamu. Raa maana yake ameona, na raa maana yake amefahamu. Na kwa faida tu shekhe, ukiona raa maana yake ameona, maana yake inakuja na mafuulu bihi moja. Raa Muhammadu Aliya, Muhammad amemuona Ali, maana yake amemuona kwa macho. Raa ya kuona inakuja na mafuulu bihi moja. Raa Muhammadu Aliya, raa fi'lu madhi, Muhammadu fa'ilu, Aliya mafuulu bihi, inakuwa mafuulu bihi moja. Na raa ikija na mafuulu bihi mbili, maana yake amefahamu. Raa inakuwa maana yake amefahamu. Raaitu alkitaba mufida, raaitu alkitaba, raa Muhammadu alkitaba mufida, manake amefahamu Muhammadi kwamba kitabu kina faida. Manake raa amefahamu, fi'lu madhi, Muhammadu ni fa'ilu, alkitaba mafulu bihi ya kwanza na mufida ni mafulu bihi ya pili. Kwa hiyo ikija mafulu bihi mbili, manake raa sio kuona, manake amefahamu, na ikija mafulu bihi manake raa ameona. Kwa hiyo man arada an yara alqiyamata ra'ya alaini, mwenye kutaka kukiona kiyama kwa manake kukifahamu, kwa sababu raa manake kufahamu. Imamu Ali aliulizwa, je, unamwabudu Mwenyezi Mungu? Akasema ndio ninamwabudu. Kwa nini nisimwabudu na yeye ndo ameniumba? Bila shaka ninamwabudu kwa sababu ameniumba. Je, unamjua? Ndio ninamjua. Vipi umemjua? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa sababu yeye ndo ananilea, na kama si yeye nisingemjua Mola wangu. Akaulizwa, hal raaita, je, umemuona? Unamuona Mwenyezi Mungu? Akasema ndio namuona Mwenyezi Mungu. Akaulizwa, unamuona vipi? Akatamka maneno akasema, in kanat aluyunu la tarahu bimushahadati alayani fa innal quluba tara bihaqiqati alimani. Manake ikiwa haya macho hayamuoni Mwenyezi Mungu kama hivi ninavyoona msikiti, basi nyoyo zinamuona Mwenyezi Mungu kwa kufahamu. Maanake tunamfahamu Mwenyezi Mungu kwa uhakika wa imani.
Kwa maana hii ndio maana mshairi akasema inna quluba al-arifina laha basair tara ma la yura lin-nadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti samawati rabbil alamin. Na mwingine akasema ya tabiba alqulubi anta alhabibu anta unsi wa anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fanima at-tabibu idha ma al-laylu asdala sidrahu ila rabbiha tahinu al-qulubu inna shamsa an-nahari taghrubu fi laylin wa shumusu al-qulubi laysat taghibu. Manake zinamfahamu Mwenyezi Mungu, sio kumuona. Manake tunamuona Mwenyezi Mungu, manake tunamfahamu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kukiona kiyama na asome sura Takwir, manake sio kuona kwa macho, innama ru'yatul fahm, kinachokusudiwa hapo ni kukifahamu. Kwa bila shaka tumeisoma sura Takwir japo kwa mukhtasar, lakini tumefahamu chochote kuhusu siku ya kiyama, kuhusu kudondoka kwa nyota na majabali na kugaiwa mabuku na kuhusu watu kwenda motoni, kugaiwa madaftari yao na mambo mengineyo. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya suratu At-Takwir. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.